Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Jina.
Mimi naitwa Elizabeth Tobias. Kama tulivyowaeleza kwamba watoto wetu walirudishwa nyumbani na walipewa barua inayojieleza kwamba taasisi imeshindwa kujiendesha kutokana na jambo ambalo linahusiana na TRA. Kwa hiyo wakatuambia kwamba wanaendelea kushughulikia, litakapopata mwafaka watatutumia barua za watoto kurejea shuleni.
Kwa namna mlivyochunguza, tuna shida gani kati ya TRA na hiyo shule?
Kiukweli sisi hatujazama ndani sana kama wazazi kuchunguza, hatujapata hiyo nafasi ya kuchunguza kiundani kwamba ni nini. Tunachofahamu tu tumesikia kwamba ni TRA, ni mambo ya kodi, na sisi tunavyofahamu TRA ni kodi, kwa hiyo hamna kitu kingine. Kwa hiyo sisi tukajiaminisha kwamba labda kuna kodi inayodaiwa baina ya taasisi hiyo na
Na utaratibu wa watoto wenu kusoma pale ukoje? Huwa mnalipa ada au ni nini?
Hatulipi ada. Watoto wetu wanachukuliwa katika mazingira ambayo mzazi hajiwezi, yani ana kipato kidogo, na hawawachukui tu bila kuishirikisha serikali. Wanawasiliana na uongozi wa mkoa, wanapita kwenye mashule yote ya serikali, wanachukua watoto wale ambao maisha yao ni duni kidogo, na wanawaingiza katika taasisi, wanawatafutia wadhamini ambao wanawafadhili kuanzia chakula, wengine wanalala boarding, usafiri, na wanapata chakula kizuri. Na kuna watoto ambao wanatibiwa wenyewe, wengine ni walemavu, wengine wazazi wao ni wagonjwa, pia wanapata msaada wa chakula kutoka kwenye ile shule. Na pia kuna watoto wengine ambao hawajiwezi kabisa, yani wanahitaji kuwekwa kwenye makundi maalum, pia ile shule inawasaidia.
Kwa hiyo sasa tumeona shule imesitia au watoto wamerudishwa nyumbani kwa muda. Nyinyi kama wazazi hadi hivi sasa mmechukua hatua gani ili watoto wao wasikose masomo?
Ndio maana tukaja leo sisi wazazi hapa kwenye ofisi ya serikali yetu, tukawaeleza matatizo tulionayo kuhusiana na watoto kurudi nyumbani. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba serikali pia imetupa ushirikiano kwa kutuambia kwamba watalifuatilia swala hili ili watoto wetu waweze kurudi nyumbani, kurudi shuleni kwa wakati, wakamalizie muhula.
Kwa hiyo ni kama walikuwa hawalifahamu serikali ndio mmekuja kuwafahamisha au walikuwa wanalifahamu?
Hatukuuliza kama wanalifahamu ama hawalifahamu. Tulichowafikishia ni taarifa hizo na wakazipokea. Hawakutuchunguza, hatukuweza kuwachunguza kwamba wao wanafahamuje hizi taarifa.
Na leo mlikuwa mna wazazi wangapi na wanafunzi wangapi waliokosa kusoma sasa baada ya tukio hili?
Kwa wazazi waliokuwa hapa ni wengi sana, nafikiri hata umewaona ni wazazi ambao ni asilimia kubwa ya wazazi wa shule yetu, kwa sababu pale taasisi ina wanafunzi zaidi ya 1800 wanaosaidiwa na shule na pamoja wana wazazi wao, japokuwa kuna wengine hawana wazazi lakini wana walezi. Kuna wengine wanaishi na walezi, kuna wengine walikuwa kwenye vituo vya watoto yatima lakini shule imeweza kuwachukua. Kwa hiyo nafikiri ndio wazazi wao walikuwa hapa wengi.
Naombeni wazazi msubiri barua zitakazowaonyesha watoto wanarudi shule siku gani.
Makubaliano ni kwamba sisi tumeenda pale kama wazazi na tumeongea na viongozi wa mkoa, wakatuambia kwamba tukaongee na bodi ya shule, waje hapa waongee nao, bodi ya shule waongee na TRA ili walimalize hili na watoto waende shule. Ila wamekubali kwamba shule itafunguliwa na watamaliza wao na bodi ya shule. Sisi tumekuja kama wazazi na tumesikilizwa kama tulivyosikilizwa, lakini mambo ya ndani kabisa kuingilia ndani ya shule na bodi tulishindwa. Kwa hiyo sisi jibu letu tulionalo hapa, TRA watakutana na shule watalimaliza hili. Nafikiri ndio jibu letu.
Mimi naitwa John Muligura, ndo Regional Manager TRA mkoa wa Arusha. Nafikiri mmeambiwa kwa tuliokutana nao leo, wazazi walikuwa wanapotoshwa kwa St. Jude, kwa sababu hii ni kodi halali, ni kodi halali inayotakiwa ilipwe. St. Jude alitakiwa azungumze ukweli kwa wazazi kwamba jamani, hii kweli mimi ninadaiwa, ni kiasi tu cha kwenda TRA tuzungumze tuone atalipa nini, lakini ni yeye anayewapotosha kwa sababu anawaambia wazazi vile ambavyo sivyo, lakini vile vile yeye hajakuja kwa TRA kutuambia ni kiasi gani atalipa hiyo kodi. Hebu mimi niwaulize, mahakama imeshaamuru kwamba TRA kusanya. Nyinyi mnaona ni sawa tukakaa tu bila kufanya chochote? Sio vizuri kwa mujibu wa sheria. Inatakiwa na yeye achangie. Kuna mambo mengi ambayo hatuwezi tukayazungumza hapa. Kuna mambo mengi yako mle ndani. Ndio maana mahakama zote zimeamuru kwamba hicho kiasi kinatakiwa kulipwa. Ingekuwa ni TRA peke yake, mngesema sawa kweli, lakini ni vyombo tofauti na TRA ndio vilivyoamua. Sasa ni yeye tu kuja tuone, sisi hatujamkata wala hatujafungia.
Tulifungia baada ya kuwa sasa haji. Maana kawaida kama mtu hukumu imeshatoka, si kuna kukazia.
Samahani, hebu weka kitu vizuri hapo, mlifungia
Tulifungia baada ya kuwa yeye haji, tulifungia account.
nini sasa account?
Tuliissue agency notice, sio kufunga. Tuliissue agency notice. Tuliissue agency notice kama nilivyosema. Umenielewa?
Labda hapo manager nafikiri wanacho.
Kuishu.
Ni kweli kwamba shule ya St. Jude inadaiwa na serikali, kwa maana ya kwamba inadaiwa na TRA. Hilo deni limekuwa ni la muda mrefu. Deni lilianza kwetu sisi kuwadai, wakawa hawajaridhika, wakaenda wakaapili kwenye bodi ya kodi, mahakama ya kodi ya bodi. Baada ya kuapili huko, Commissioner General akawa amewashinda ile kesi. Baadaye wakaapili kwenye tribunal, na huko tribunal wakawa wamewashinda, Commissioner General akawa amewashinda. Sasa kilichokuwa kimebaki sasa ni kulipa hiyo kodi. Kilichofanyika baada ya kuwa tumewashinda, na mjue hii kesi ni ya siku nyingi, ni kesi ya kuanzia 2012. Imeenda kwa hatua zote tatu, TRA imeshinda kwa maana ya serikali. Sasa ikawa ikabidi sasa kamishna hawezi kupata hiyo kodi baada ya kuwa ameshinda kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mjue ndugu zangu kwamba hii kesi imeamuliwa na mahakama, na mahakama ndiyo imesha hukumu kwamba hiyo kodi inatakiwa ilipwe St. Jude kwenye serikali yake. Kwa hiyo Commissioner General baada ya kuwa ruling imetoka akaissue agency notice kama mlivyosema. Hiyo agency notice baada ya kuwa issued kwa St. Jude, St. Jude akaja wakazungumza na Commissioner General kwa makubaliano kwamba sasa ilipofikia sisi tutalipa tulicho nacho, alafu muuplift hiyo agency notice. Kwa hiyo hiyo agency notice Commissioner General akawa ameiuplift tokea tarehe 23 mwezi wa 11, mwezi wa 10, tarehe 23 mwezi wa 10 tukawa tumeuplift hiyo agency notice kwa makubaliano kwamba kile kilichopo kilipwe, alafu baadaye atakuja kuzungumza na TRA kwa sababu amount ni kubwa kidogo, aone ni jinsi gani ya kulipa. Kweli TRA ikawa imeuplift ile agency no notice baada ya kulipa ile hela kidogo ambayo ililipwa kwa Commissioner General. Sasa tukawa tunamsubiri aje aongee ni kiasi gani ambacho ataweza kulipa kwa mujibu wa makubaliano. Ni kiasi gani ataweza kulipa, kwa sababu kodi ni kubwa kidogo, hawezi akalipa kwa wakati mmoja. Lakini tuna utaratibu kwamba kama mtu unashindwa na una sababu, basi uje uongee, tukubaliane ili serikali ijue itapata kiasi gani kwako, ili hata na yenyewe ijipangie makubaliano yao. Sasa kilichofanyika ni kwamba huyu St. Jude hajakuja tuongee hicho ni kiasi gani anachoweza kulipa.
Labda meneja ungetusaidia kitu kimoja. Pale kuna wanafunzi zaidi ya 2000 lakini wao wanadai hawalipi ada kwa maana ya kwamba wanatoa msaada.
Ndio.
TRA wanapataje mapato ambayo mnayadai kupitia shule hiyo sasa ikiwa hawakusanyi ada na nyinyi mnahitaji kodi?
Asante, ni swali zuri. Nafikiri hayo maswali unayozungumza ndio ambayo yaliyopelekea kwenda mahakama kutoka kwenye bodi. Kwanza tulishindana kama TRA mamlaka, bodi tukawashinda na tribunal tukawashinda na apili tukawashinda. Hayo maswali ndo hayo hayo wao walikuwa wanahisi hawastahili kulipa kodi kwa sababu ya donors kule nje wanawapa hela. Lakini baada ya kuwa tumewashinda, factors hizo hizo ndo zilizofanya sisi tukafanyaje? Tukawashinda na kodi inalipwa. Na mjue sio TRA inayoamuru hii kodi kulipa, ni mahakama. Kwa hiyo hizo sababu zote ziliangaliwa na mahakama, na mahakama ikaona kwamba serikali inastahili kupata hiyo kodi inayotokana na hivyo vyanzo vya St. Jude.
Labda meneja, nataka kufahamu hiyo shule haijalipa kodi kwa muda gani?
Ndio.
Tangu imeanzishwa au ilikuwa inalipa huko nyuma baadaye wakachelewesha mpaka kufikia deni limekuwa kubwa?
Asante. Hiyo shule nafikiri ni uelewa. Ni uelewa. Kwa sababu wao wanafikiri kwamba wao ni NGO kwa mujibu wa sheria kwamba wana relief ya kutokulipa kodi. Lakini ukweli ni kwamba wao hawana certificate Ni ya NGO ya kutokulipa kodi. Na kama mnavyoona mnavyojua hili deni limeendelea, limekuwa la siku nyingi. Kwa hivyo hivyo ndio maana likawa linapanda. Wao wanafikiri wao hawalipi, lakini hawana certificate ya kutokulipa. Kama mnavyojua, NGO yoyote ile, ili usilipe kodi, unatakiwa uwe kwa mujibu wa sheria, uwe na commissioner's ruling. Hiyo ndio inayokurelieve usilipe kodi kama wewe ni NGO, baada ya kuwa serikali imejiridhisha na TRA imejiridhisha kwamba kweli ile service unayoilenda inastahili kutokulipiwa kodi. Sasa hawa hawana, mpaka sasa hivi tunavyozungumza, St. Jude hawana hiyo certificate ya kutokulipa kodi. Kwa hiyo wao wameende, na ndio maana imechukua muda mrefu mahakamani mpaka mahakama ikaruru kwamba hiyo kodi inatakiwa kulipwa. Hawana ile certificate ya NGO ya kutokulipa kodi.
Labda
Fungwa.
Ndio.
Mnanielewa?
Ndio.
Mpaka sasa hivi akaunti iko wazi. Hata yeyote anayeingiza hela kwenye akaunti ya St. Jude anaendelea kuzitumia yeye.
Sasa mtapataje kodi yenu?
Sisi tunachokitaka aje tuongee kwamba bwana, hili deni hili nililonalo ambalo mahakama imehukumu, sisi tutalipa hivi. Bas, ndio tunachokitaka. Sasa yeye haji, badala yake anawatumia wazazi na wanafunzi na wafanyakazi na waandishi wa habari.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilolo Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.